Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema inasitisha mchakato wa viza za uhamiaji wa raia wa nchi 75 zikiwemo Afghanistan, Iran, Urusi na Somalia ambao wanadhaniwa wanahitaji msaada wa umma watakapoishi Marekani. Lakini katika taarifa iliyotolewa na wizara hiyo imesema utawala huo unataka kumaliza matumizi mabaya ya mfumo wa uhamiaji wa Marekani kutoka kwa wale wanaotaka kujinufaisha na rasilimali za umma. Aidha, imeongezea kuwa mchakato huo wa kutayarisha viza za wahamiaji kutoka nchi hizo 75 utasitishwa kwa muda huu wizara hiyo itakapothamini upya taratibu za uhamiaji kuzuia na kuingia kwa raia wa kigeni ambao wanahitaji msaada huo wa umma. Lakini wizara hiyo inaongozwa na waziri wa mambo ya nje Marco Rubio pia imesema imewaagiza maafisa wa balozi zake kusitisha maombi ya viza za wahamiaji kutoka nchi zilizoathirika kwa mujibu wa agizo pana lililotolewa mwezi Novemba.